Utawazuia watu wasipike chakula wale nini? Mamiti yako pale yamekaa, watayakata tu. Kwa hiyo ni lazima sisi kama serikali tuwatengenezee mipango mizuri mbadala wananchi hawa ambao wanahitaji umeme. Nataka Watanzania muelewe mwelekeo tunakoenda. Tumedanganywa mno. Huku watakwambia mazingira, lakini wao wanafyeka miti yao. Kama waliyatunza mazingira, mbona hawana wanyama wao kule? Si waliyamaliza? Lakini kila kitu ni kupanga. Sisi hatuwamalizi wanyama, tunachukua kaeneo kadogo tu ili na sisi tupate umeme. Ni lazima Watanzania wafikirie. Lakini utakuta kuna watu wengine wanatumika tu, amepewa visenti kidogo, yeye ni kulopoka tu. Na saa nyingine watu wanawashangilia watu wa aina hiyo. Wale ni wauaji wa taifa hili. Ni lazima muwapuuze na muwadharau, kwa sababu hawazungumzi kwa niaba yenu. Tanzania tulikuwa tumeshazoea, kikishapita kipindi fulani lazima pawe na majenereta yanawaka tu. Ukienda kwa Kariakoo pale, kila mahali kuna regenerator yanatoa carbon monoxide ambazo ni sumu za kuua watu. Tukitengeneza njia nzuri, wanasema tunaharibu mazingira. Hayo majenereta yaliyokuwa yanawaka Kariakoo pale hayaharibu environment. Ile carbon monoxide ikishakutana na oxygen kwenye mwili inaua, tena unakufa kweli. Lakini ndio alikuwa anatembea mle pa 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 pa, huyu lingine pa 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 pa, lingine ke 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 ke. Kwa hiyo ni mchanganyiko. Ni lazima sisi kama serikali tuwatafutie option nzuri wananchi tunaowaongoza.